Fiti.
Kwanza Kakamega ilikuwa vipi?
Kwa hakika mara kwa mara una confuse kwamba tunasema Kisii ndio bedroom. Kakamega hiyo ndio master bedroom.
Kitovu. Asanta.
Master bedroom.
Asanta.
Alafu nikaona Olivia kaipenyeza jana simu nikikuja
Olvi baby, ulikuwa unasikia?
nikasema ai, mimi si gari kubwa sina.
Hey. Msikilizaji, karibu sana katika kipindi chako cha 90 Plus. Wewe ambao unatutizama kupitia runinga ya TV47 na wewe ambao unatusikiza kupitia Radio 47, karibu tena sana.
Tena kwa mpigo.
Na ikiwa ungependa kuwasiliana nasi, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Lucky Ariano kwenye Facebook tunakaa namna hao.
Kwenye Facebook jamani, iko verified. Imeweza yani ambayo imethibitishwa. Una like, una follow, unazidisha upeni na kwa tamu pale Radio 47.
Ndio. Naam.
Alafu X pia iko verified Radio 47_Kenya sawa na @TV47 TV47 News.
Naam.
Alafu pale IG ni Radio 47_Kenya. Alafu pale page ya TV47 ni TV47 Kenya. Una like, una follow, inakuwa tamu, unachangia manake 90 plus tunakushusha wewe msikilizaji.
Sio dakta kabisa basi kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, ndio kipindi ambayo kwa sasa inatamba na kutaratamba kote nchini Kenya. Tutakuwa tunaanza na Chambua Game ambapo tutakuwa tuna dadisi dadisi. Mashemeji Derby imechezwa kule Homa Bay.
Bila shaka na Rocho nilikuambia.
Wacha mouthing. Si kwamba tujulishe msikilizaji.
No, si ni
Sasa unataka kuanza kunipatia maneno. Na kujua.
nilikuambia, ulikuwa umeketi hapa na kiburi yako kakata kusema kwamba Gor Mahia anakula. Ukasema sijui Gor Mahia sijui mentality, nikasema hizo ni kelele. Nikamwambia na hii ikiwa hapo itokee.
Una maneno.
Umjui chui?
Sawa bwana, namjua leo.
Ngoja Rocho, umjui chui? Sasa tu mnajua leo. Kwani first leg mtupiga? First leg ulipiga chui.
Mimi si shabiki wa Gor Mahia. Mimi kitu ambayo sikuwa nataka ifanyike ni kwamba vitu ziwe rahisi.
Sijakataa. Ni rahisi vipi?
Kuchukua ligi rahisi naye sijaikubali.
Hamna kuchukua rahisi. Unaona, yani hii ligi inatokea kama ile ya EPL.
Yes.
Liverpool hakuwa kwamba amepigana abebe ligi, alikuwa anangoja nambari 2 ajikwae alafu achukue ligi.
Naam. Ndiye achukue ligi.
Ndio sasa leo Gor Mahia pia ameonyesha kwamba nimejikwaa, Police chukua ligi.
Naam, tutakuwa tunaangazia mechi hiyo ya Gor Mahia na FC Leopards, mechi ambayo ilichezwa kule Raila Odinga Stadium jijini Homa Bay. Alafu vile vile tutakuwa tunachambua mechi ya Champions League. Ai, Lucky Ariano. Ngumi.
Mtu anapigwa kama anamuua.
Ai, mtu alipigwa madhiokore.
Madiokore.
Madhiokore.
Hiyo hata si nyundo.
Ai, hiyo ni madhiokore tano.
Hiyo ni madiokore.
Tutakuwa tunachambua mechi hiyo, alafu tukimalizia chambua game, tutakuwa tunaongea kuhusu Nairobi United ambao wanapiga finali dhidi ya timu ya Gor Mahia katika FKF Cup ambayo itakuwa inachezwa.
Ndio. Ya Gor Mahia. Ndio.
Lakini huyu Nairobi United nini? Amekuja Kakamega Homeboyz amepigwa.
Tusker lumo.
Amekuja KCB akaumwa.
Tusker KCB wana timu.
Lakini zote za ligi kuu. Akaja Tusker nikampa.
Akakula ndio.
Alafu mara juzi amekuja na kelele, amefanywa nini?
Amekula, alikula.
Hata Gor Mahia.
Gor Mahia pia atakula.
Hata Gor Mahia anakula.
Gor Mahia unajua kusema kwamba Gor Mahia atatoka msimu bila kitu.
Ndio mimi kama Nairobi United, Gor Mahia anakula.
Si ulisema wewe kama Gor Mahia Ichingwa anakula, Ichingwa amekula. Alafu Rocho leo niliona keki ilikatwa leo.
Keki gani? Keki gani?
Keki zimekatwa.
Gani?
Mashemeji Derby.
Keki. Oh, nilimuona kweli, nimeona Raila ametoa 1 million each.
Si baba alikata keki.
Kazi nzuri, timu angalau watu walitoa vumbi.
Ndio.
Alafu lisala tutakwenda kutupatia nafasi mzaji pia wewe uweze kuchangia. Na baada ya sisi kuchambua mechi tutakuwa tunachangia kupigia simu. Nambari yetu ya mawasiliano kama kawa 0793 047 047 au 0783 047 047.
0793 047 04 0783 047 047.
Alafu tutakuwa tuna call a friend. Wakati huu wa call a friend mzaji ndio wakati ambapo pia wewe unapata nafasi ya kuweza kunominate mtu ambaye tukimuuliza swali atasimama tisti.
Atajibu maswali yanavyostahili. Yaani mtu ambaye ana ufahamu wa kabumbu, anaelewa maswala ya soka, tukimuuliza swali akijibu vizuri, wewe ndio unapata zawadi kwa niaba ya yule ambaye ametuma.
Ndio. Kuna zawadi unapata. Alafu tutakuwa tunamalizia na Bashiri Game. Manake kipindi cha 90 plus kwa leo kimenoga na kunoga zaidi.
Lakini kabla hapa Rocho, kuna swali.
Naam, ndio.
Kuna swali ambayo tumeuliza pale, tutakuwa tunakueleza uweze kutupatia jibu, maana tutakuwa tunataja yule ambaye amepata jawabu.
Ndio.
Which football managers have won the treble with the clubs they have managed?
Yaani ni kocha yupi ambaye katika kikosi ambacho amekinoa ameweza kupata taji tatu?
Kocha yupi? Ndio. Mataji matatu. Hapo sasa.
Sasa sijui, mbona pia mimi inanichanganya.
Ama ni yule kocha wako ule wa koti.
Kocha wangu wa koti ameshinda vitu vingi. Yeye ameshinda hata zaidi ya treble.
Anza na mechi hii ya Gor Mahia na FC Leopards la Kiariano. Ni mechi ambayo imemaliza kasi ya ligi kwa mtizamo wangu.
Kweli.
Manake sasa Polisi anaanza kupewa gwaride.
Haimaliza. Atapewa gwaride, maana sasa hivi polisi anahitaji alama moja.
Sare tu moja.
Sare moja ananyanyua na yuko nyumbani dhidi ya Mwanashabana. Kwa hivyo nafikiri kwamba
Mechi ya Shabana naye sahau.
nini?
Mechi ya Shabana na Polisi sahau.
Unajua Rocho, mimi nashangaa na wewe. Wewe hizi kelele zako ndio ulianza na ati Gor Mahia, Gor Mahia. Sasa wewe umeanza na Shabana.
Unajua Gor Mahia, mimi sijai shift goal post.
Hii kushift goals ndio mimi sitaki, Arocho. Weka tu msimamo.
Nilisema hivi. Nilisema Gor Mahia ana uwezo mkubwa wa kuchukua ligi. Na nikasema kwamba mechi ya Shabana na Gor Mahia, mechi ya Shabana na Polisi, Shabana kawaida anamfunga Polisi.
Baada na polisi. Atamshikia, ukasema atamshikia Gor Mahia.
Mimi sikusema atamshikia, atamfunga.
Sikumfunga si kumshikia.
Hiyo ni wewe tumia maoni yako.
Lakini kumfunga si kumshikia.
Mechi ya leo kwanza, kongole kwa mashabiki.
Ngoja. Arocho, unajaribu kumaanisha Gor Mahia, polisi atachukua alama kwa Gor Mahia.
Hawezi chukua alama.
Maana sasa hiyo amesalia mechi mbili.
Hata hizo mechi mbili akiwa atazipa.
Maana yeye anahitaji alama moja tu kuchukua ligi.
Wewe utaona mambo yako. Na basi kama unavyotizama msikilizaji ama mtazamaji wa TV47, kwanza mashabiki walifika.
Kweli.
Walifika kwa wingi. Kitu ambacho kilinifurahisha ni uwanja wa Raila Odinga Stadium kule Homa Bay ilisimama ikajaa, na mimi inanifurahisha sana Lucky Ariano. Hii kupeleka mpira mashinani. This is the essence of football. Ukiangalia kule majuu, Gor na ni timu kama Bayern Munich ikienda kule Ipswich, uwanja unajaa.
Ndio. Ndio.
Wakati Ipswich wanakuja kucheza mechi yao dhidi ya Bayern Munich, uwanja unajaa.
Bana, uwanja unajaa.
Hii inamaanisha kwamba watu wanapenda mpira. Hebu angalia.
Nilifurahi sana Rocho, mashabiki.
Yaani mashabiki walifika.
Na kitu ambacho kimenigusa Rocho ni baada ya matokeo ule utulivu.
Naam. Utulivu.
Hatujasikia kwamba leo kumekuwa na vurugu kiwanjani. That's not football.
Thank you.
Yeah, mimi nimefurahi sana mashabiki wa Gor Mahia na mashabiki wa AFC Leopards.
Thank you. Thank you.
Kwa mara ya kwanza leo baada ya mechi watu wamesalimiana, kumekuwa na furaha, kila mtu akaenda nyumbani baada ya kuridhika na matokeo.
But lucky sisi mashabiki wa Gor Mahia na sisi mashabiki wa FC Leopards huwa ni watu watulivu.
Chingwa. Watulivu, wastaarabu.
Sisi huwa tunachokozwa tu.
Manake
Ni kuchokozwa tu ndio huwa tunachokozwa.
ndio.
Na ukiangalia mechi ilitoka vizuri sana, sare ya bao 1-1, mechi ambayo ukiangalia na kidogo Gor Mahia walipofungwa bao walichacharika chacharika. Ukiangalia kama unavyoangalia kwenye runinga ya TV47 kulikuwa na confusion katika defense ile ya Gor Mahia na wakaweza kufungwa lile bao.
Ya Gor Mahia maanake tulikuwa tunapata kauli ya kocha Zedekia Ziko pamoja na Ambani ambaye amesema kwamba akiwa mchezaji hajapoteza debi, akiwa kocha pia hajapoteza debi.
Ndio. Naam.
Tutapata kauli zao, lakini Arocho, kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwamba nimefurahi sana, hamna yani hakuna kisa chochote kwamba kuna mtu alivunja kiti ama alipiga nini, hamna.
Yaani mashabiki waliweza kufika uwanjani na wakawa watulivu. Tuweze kupata kauli za makocha, tukianza na kocha wa timu ya Gor Mahia Zedekia Otieno Ziko, baada ya mechi aliweza kusema nini?
Ndio. Zedekia
Manake kwa sasa yaonekana kwamba Gor Mahia kombe linaenda mbali na wao.
bila
Matumaini yalikuwa makubwa, lakini basi ikawa hii imeenda, hii imeenda.
koja kombe limeenda. Hilo limeenda. Imeenda Rocho. Imeenda.
Basi tuweze kupata kauli yake coach.
Very tactical, especially in the he played a very good game, very tactical, especially in the second half when they equalized. They slowed down everything, and I think my boys got frustrated, which is not good for football. If they waste time, you need to step up. You don't need to be frustrated.
Let me say it was two halves game, because you see, if I look at it, in the first half, Gor had their chances. They played so well. They were so aggressive in the midfield. And then we had to go in the dressing room and change how we normally used to play, because our strength is possessing game, is possessing the ball, then playing wide. That's where our strength is. And so I told the boys, go back, don't panic, just play your normal soccer, then things will work out.
Started well and it ended well according to me. The boys were playing well and I'm happy. There is no violence. They've played well, draw, draw. I see the game is well. To the league right now, I'm still hopeful because they still have some game at hand. We are still hopeful when the police lose or draw, I believe we are going to have the game.
So well, the game was so nice. Actually, it was an entertaining match here in Roche, and the game was so peaceful. We like peace in Homa Bay County, and we wish Gor Mahia to put their games or their home games in Homa Bay County.
Mkuu wa timu ya Zedekia Otieno Siko, kocha wa timu ya Gor Mahia Zedekia Otieno, na pale pale Fred Ambani vile vile kocha wa timu ya FC Leopards. Kitu kingine ambacho niliona katika mechi hii, makocha wote wawili ni former players wa hizi timu mbili.
Bila shaka. Aha.
Zedekia alikuwa beki mzuri sana pale Gor Mahia, naye Fred Ambani alikuwa mshambulizi hapana matata. Inaonyesha kwamba pia tukistick na makocha wetu mambo yanakuwa sawa.
Na Arocho, nimekuwa nikisema mara si moja kwamba hii kasumba kwamba tunapenda kuchukua makocha kutoka nje, tunaamini kwamba makocha kutoka vilabu vya kule nje ndio vinaweza tusaidia. Hii matokeo haya na pia kuangalia vilabu hivi ni baadhi ya vilabu vikubwa, na ni si kwamba tu kwa ufuasi na pia lakini ukiangalia pia kwa mataji na vitu kama hivyo, na kwamba pia our own can do better. Kwa hivyo let's just trust in our own, let's equip, tuwapatie support, na naamini kwamba matokeo tutayapata. Kutoka kocha kule nje unampatia mita moja, alafu mwisho wa siku unatoka bure. Angalia Gor Mahia amekuwa na ule makocha wale wa kigeni kigeni, mwisho wa siku ndio mambo yanakuwa mazuri. Na ulivyosema huenda Nairobi United akamweza kumpapura kwenye FKF Cup.
Naam, kongole kwa mashabiki wote ambao walifika uwanjani. Tuna imani kwamba utulivu ambao ulikuwa pale ni utulivu ambao ni wa siku zote. Tuweze kuangazia mechi nyingine hapa.
Ndio.
Nairobi United, timu ambayo iko katika daraja ya pili, wameingia katika fainali.
Aisha imepanda. Na imepanda haswa.
Wamepanda katika ligi kuu. Ameweza kumfunga KCB, akamnyamazisha Homeboys, Tusker kakula, na jana Mara kakula. Hebu nipatie maoni yako kabla nikupatie yangu, manake mimi unajua hiyo timu yangu ya Nairobi United ni timu ambayo naipenda sana. Na sasa kwamba nimeidandia kwa sasa. Laki
Kweli, kweli. Kweli.
Shame the devil.
Mgala muue haki mpe.
Haki yake mpe.
Timu ya Nairobi United tumekuwa nayo tangu ulisema tangu akiwa kule chini, ukasema kwamba hawa naona, ukasema naona wakipanda, ulianza kusema unaona wakipanda.
Hawa ni wangu. Mimi nafurahia sababu kuna wengine wanasema Arocho anangoja tu timu zipande ama timu zikisucceed ndiye
Ndio anadandia. Umekuwa nao pale kutoka pale chini. Hata Shabana ulikuwa nao pale chini.
Ndio.
Lakini my point is unajua kwamba nimefurahi sana. Unajua kwamba watu wengi wanaangalia tu kwamba amepanda, lakini behind the scene hujui kumekuwa vipi. Mimi nisema kwamba kongole zinamwendea Nicholas Muyoti, kocha ambaye tumeona uzoefu wake katika ligi kuu hapa nchini Kenya.
Ndio. Naam.
Amekuwa pale Homeboys, akanawiri sana na Homeboys, akakuja pale City Stars, amepambana nayo. Baada mimi nikashangaa watu wakasema kwamba kwa nini anatoka KPL anaingia NSL. Akasema kwamba oh, ameogopa vitu kama hivyo, lakini yeye hakuangalia hilo. Anasema alijua kwa nini aende pale chini atengeze kikosi dhabiti, amepanda nao. Na wale wa vijana nimeona kwamba ni kikosi ambacho kitakuja kusumbua sana ligi kuu kule KPL. Kwa hivyo good job to Zedekia, to Nicholas Muyoti, na anavyokuja KPL asajili vijana, awache ile mchezo walikuwa nayo kina Murang'a Seal na Shabana. Unaingia pale you are overexcited, mwisho wa siku unaanza kusukuma sukuma mpaka unataka kushuka ngazi. Kwa hivyo unapopanda ligi jua kwamba this is a different league, ushaona. Kwa hivyo make sure kwamba pia mnapokuja ligi Nairobi United, sajili wachezaji, weka wachezaji vizuri, kama ni kuchukua akademia, wekeza pale kwa akademia.
Wewe unamaanisha nini?
Manake niliona
Nairobi United is one of the well-kept teams in the world.
kutokana na
Kutokana na udhamini wetu wa gavana wetu Mheshimiwa Sakaja.
ndio kuwa na udhamini si hoja, lakini wao udhamini mna recruit wachezaji.
Yeah.
Do you have an academy ambayo ni conveyor belt kwa timu kubwa?
No, no. No, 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 please. Sasa wewe unaanza kutuingilia.
Unajua Arocho usipingane Arocho, unakumbuka Murang'a City walikuja nayo Kierere. Shabana pia alikuja nayo Kierere.
Sasa sisi tuna kierere.
Yes, of course ukikuja KPL utakuwa over excitement.
No, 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 no. You have to withdraw. Please apologize and withdraw. Hii timu ni kubwa sana.
Kivipi?
Hii Nairobi United is not a fluke that tumeingia kwenye ligi. Look at the fact that Nairobi United wameweza kuifunga KCB.
Najua.
Nairobi United timu ya ligi ikamfunga Tusker, karibu wavunje timu ivunjike sababu ya sisi bwana.
Ndio. Timu yote Arocho, timu yote anafungwa tu. Timu yote anafungwa Arocho.
Kwani
Kwani Spurs alipomfunga United kwani ni ajabu?
no, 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 no. Huwezi compare the two. Nairobi United ni timu ambayo iko katika daraja ya chini. Ushaona bwana? Wanacheza ligi ya chini, ni kama pale kwenye FA, timu ambayo inatoka chini.
Arocho kabumbu inaga mwenyewe. Kila
Na ndio maana nimekuambia, na mark my word, history itafanyika siku ya finali wakati Gor Mahia watacheza dhidi ya Nairobi United. You know, Nairobi United, we are energized.
Sasa unaona hiyo, sasa unajua kiburi kiwaingia hivi sasa.
No, no, no. Na Nairobi United, we are
Sasa mkianza kuingia na kiburi itakuwa noma.
sio kiburi. Ah, surely kiburi
No. Because you are energized, so what?
si ni pesa. Unajua, ongelea pesa yako, usiongelee pesa yetu. Unajua wewe unataka kuanza kuongelea, ongelea Nzoia yako.
Kuingia ligi, chukua kwa mada. Sasa
I know, ukianza kuongea juu ya pesa, you cannot compare Nairobi United na Nzoia Sugar. Two different worlds.
True. Kimfuko, maana yake umesema nyinyi mnawadhamini, Nzoia anamdhamini.
Ushaona?
Aha.
Nzoia anahangaika, hata wachezaji wa kuli lunch, lakini si wanahangaika.
Ati wanafanya nini? Wanang'oa?
Wanahangaika. Lakini now that wewe kuna mdhamini, si kwamba tutupie maneno, maana uko na mdhamini.
No. Si, unajua ikiwa wewe hauna pesa, usijaribu kuniingiza kwa line yako bwana.
My point is Arocho.
Aha.
Kupanda ligi kongole, all right?
Aha, aha.
Kuja kufika finali ya FKF Cup, good job.
Aha.
But the challenge ni kwamba unapopanda ligi jua kwamba hii ni ligi, hii si NSL.
Aha. Ala.
Ushaona?
Aha.
Unajua kwamba unapoingia ligi unakutana na wanaume.
Aha.
Wanaume unajua umewapiga kule kwa FKF Cup, lakini jua kwamba hii ni ligi.
Aha.
Kwa hivyo you have to invest in a league. Unajua kwamba hasa hii si NSL, nimekuja ligi ya kitaifa.
Kwani utujui?
Kwa nini?
Unaongea ni kama
Sitaki moto wa Masagari, mmeamka leo mmekuja KPL tena next end of the season mnahangaika pale chini kina Bidco, kina City Stars, kina Posta, mnang'ang'ana mtaka kushuka ngazi.
No. Please, ndio maana nimekuambia apologize, withdraw and apologize that statement.
Yes, Arocho, you have a good team, lakini nini ambacho kitaweka pale?
Okay. Msikilizaji unamsikia anavyoongea Lucky Ariano, tutazidi kuzamia zamia timu hiyo ya Nairobi United. Kongole kwa Gor Mahia na vile vile Nairobi United kwa kuweza kufuzu kwenye fainali za FKF Cup Champions League. Kabla tumpishe msikilizaji pia aweze kuchangia, Lucky Ariano, what happened to Inter Milan?
Huyu Inter Milan pia niliona Rocho na nashangaa mbona alimharibia tu Barcelona.
Eh?
Alimharibia Barcelona. Manake Inter Milan nashangaa na Barcelona anamnyima na Barcelona nafasi kubwa. Manake na Barcelona nafikiri kwamba angefika pale ingekuwa sasa finali. Unajua finali wote tunatarajia mabao kama ni mengi sana, mawili, 2-1, 1-0.
Bila fainali, bila kung'ang'ana, si fainali.
Hey, finali.
Wewe angalia Lucky, kwa nini nimekuuliza hiyo swali? Dakika ya 12 Hakimi alikuwa tayari amecheka na wavu.
Ndio.
Haikuchukua muda. Ushanipata bwana? Doué akapiga bao.
Edoe. Piga bao la pili.
Hajakaa vizuri akapiga nyingine. Yaani the final Champions League finals ilikuja ikawa ni kama ni mazoezi pale mtaani.
Alafu Arocho utakubaliana na mimi kwamba two teams utapata kwamba maana PSG is an attacking team. Alright?
Aha.
Inter ni defensive, apenda kuweka ukuta ule. Sasa alianza kuweka ukuta na ukuta ukavuja. Alafu kitu kingine nimegundua kwamba Arocho ni kama vijana wadogo they deliver than wazee. Angalia kikosi cha mwana PSG.
Ndio.
Doe umemtaja kina Ousmane Dembele, kuna Barcola, kuna mchezaji kina Vitinha, wale kina Kvaratskhelia, vijana wadogo wale.
Vitinha. Aha.
Kwa hivyo nafikiri kwamba afu ukiangalia kikosi cha Inter miaka imeenda, angalia Lautaro Martinez, angalia Marcus Thuram, angalia kina Mkhitaryan. Kwa hivyo nafikiri kwamba pia wazee supu kwa magoti ni kwamba
Waona kama supu iliwazidi
Zubi iliwazidi, supu iliwazidi. Na pia ukiangalia PSG anavyocheza, yani is an attacking team, dakika ya kwanza hadi ya mwisho, dakika ya kwanza hadi ya mwisho.
hadi ya mwisho.
Angalia hata mechi ilichezwa bila shot on target.
Hey.
Maana Inter japo alikuwa nayo mbili tatu, lakini nafikiri kwamba haikuwa ile ya uzito. Donnarumma alisalia kwa mtu ambaye anasoma gazeti ya Rocho
Alikuwa ni kama anasoma gazeti. Angalia kwamba mwana PSG alimiliki asilimia 60.
60 ya mchezo.
60% of the ball possession ilikuwa ni ya timu ya PSG.
Alafu nikashangaa Yann Sommer, kipa ule wa Inter Milan, akiwababaisha kina Pedri, akambabaisha kina Lamine Yamal, kina Rafinha, walikuwa wanapiga vitu akitoa.
Aha.
Lakini huwa anapigwa tu hata ai.
Who needs Karim Benzema? Sasa tuangalie upande huu mwingine. Nani anahitaji Karim Benzema kama timu inaweza tamba ilivyotamba juzi? Do you really need Karim Benzema?
How? Where? Where?
Eh?
Nani anataka Benzema afanye nini? Ninakwambia watu wanaamini kwa vijana wadogo Arocho.
Tunataka pia msikilizaji aweze kuchangia hapa. Na wakati wako mzaji, kumbuka kwamba ni kipindi chako cha 90 plus kwenye runinga ya TV47 na vile vile Radio 47. Nambari yetu ya mawasiliano kama kawa 0793 047047 au 0783 047047. Ni wakati wako wa kuchangia.
Na ama Rocho, Inter walikosa kipa wao mahiri. Si Onana, si Onana alikuwa kule, alitoka. Nafikiri pia kukosa Onana.
Onana yu mmoja huyu.
Si alikuwa Inter?
Huyu mmoja. Angekuwa kwa lango wangepigwa 4 au wangepigwa hata 7.
Angewasaidia. Hapana.
Onana huyu mmoja wa Manchester.
Si ndio sio
Huyu mmoja kipofu ambaye ufungwa vile vile mtu anataka. Toka hapa laki.
Lakini anafikiri walikosa Onana.
Tema hiyo mate. Aje.
Si hiyo goalkeeping yao.
Tupatie wazo lako msikilizaji. Nambari yetu ni ile ile 0793047047 au tuwasiliane kupitia 0783047047. Hello Radio 47 90 plus.
Hello.
Arocho na Haraki Eriano.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Naongea na Justus Mwania kutoka Kalamba Makueni.
Karibu sana.
Kipindi yenu ni kipindi ya maana sana, na kama mimi ni shabiki wa Arsenal, niliona Arsenal iko na uzito kuliko Inter Milan. Inter Milan wametuaibisha kabisa.
Na kwani unaongelea Arsenal gani? Arsenal ilikuwa kwa finali kweli?
Katika semifinali au ukilinganisha, yani namaanisha kiwango ya Inter Milan na Arsenal kimchezo, Arsenal hawangefungwa mabao matano.
Arsenal angalau wangeshikilia shikilia.
Arsenal ingewashikilia kiasi ya kwamba wakafungwa 2-1 ama 2 mtungi hivi.
Asante sana na uzidi kusikiza 90 plus ama kuitizama kwenye runinga. Asante sana. Basi wewe pia mzazi tupatie wazo lako, na ningependa tuchangie pia mechi ya Gor Mahia katika Mashemeji Derby, na vile vile tuweze kuchangia fainali hiyo ambayo itakuwa kati ya timu ya Nairobi United na Gor Mahia. Hello Radio 47, TV47. Hello. Namna gani bwana? Hello. TV and Radio 47, nani mwenzetu?
Hey.
Nani watu wa Arsenal.
Mashabiki wa Arsenal.
Hello Radio 47, TV47, sema nasi.
Leta Arocho,
Salama sana. Nani mwenzetu na unatutizama ama kutusikiza ukiwa wapi?
unazungumza na Douglas kutoka Mount Elgon
Karibu sana.
na kupata loud and clear.
Ndio?
Sasa nikiingia kwenye mechi ya mashemeji leo,
Ndio.
Naam.
mimi kwa hakika nimeudhika kidogo,
Kwa nini unaudhika na wamesajili sare?
kwa sababu mimi kama shabiki wa Gor Mahia
Haya.
Ndio.
nilikuwa na matarajio kwamba leo tunapata ushindi,
Aha.
alafu Shabana wanishikie polisi
Haya.
na mambo inakuwa sawa, lakini sasa kuboroga leo imenichosha kidogo.
Unasema kwamba kitumbua kimeingia mchanga.
Hakika roho yangu inaniuma,
Aha.
lakini wacha nikubali kwamba ndio hali ya game.
Ndio hali ya game rafiki yangu.
Hali ya game.
Alafu mechi ambayo inakuja labda fainali, naona unajigamba sana na hii Nairobi.
Sijigambi.
Naona unapiga kifua sana
Sijigambi, ndio ukweli wa mambo.
na ulitupigia debe hivyo ndio tumefungwa leo.
Ndio ukweli wa mambo. Kama wewe unaijua Nairobi United, haungekuwa unaongea hivyo unavyoongea bwana.
Unajua Lucky Arena nakuambia ukweli kwamba wameingia kwenye ligi lakini wanunue wachezaji.
Yeah, wanunua wachezaji manake Murang'a Seal na Shabana walikuja na Kierere, sasa hivi wanahangaika.
Sasa
Kwa sababu nakumbuka Murang'a Seal wakiingia mechi, na I think mechi tano za kwanza walikuwa wanaonyesha watu vumbi.
na nikuulize swali.
Wako wasoma.
Yes.
Sababu Nzoia ya Lucky Ariano haina pesa. Mimi inanihusu nini? Mimi ambaye nina pesa naweza nunua wachezaji.
Achana na Nzoia, tunakuambia wewe.
Tukae kwa mada.
Oh, timu ya Nairobi basi tungoje msimu unapoanza.
Sasa hii finali ya Champions League nayo
Ndiyo baba.
Inter nayo ilijipeleka bure hapo bana.
Ai, walituchomea bwana.
Iliniangusha. Kwa sababu hata mimi nilikuwa naipikia debe kwamba inaenda kuchapa PSG, lakini sasa inafika uwanjani inauza game.
Ndio. Ni kiboko juu ya kiboko.
Hiyo ni kuuza game bana.
Like
Walituuza sisi kama mashabiki ndio tunaumia.
si walikosa kipa wao under Onana.
Onana mgani?
Si Onana alikuwa kule Inter Milan.
Amekuuliza una namna gani?
Si yule United.
Hai, toka hapo.
Toka hapo. Asante sana na uzidi kutizama na kusikiza Radio 47 na TV47. Hello, Radio 47, TV47 90 plus.
Radio 47 hello.
Hapa ndipo nani mwenzetu?
Naongea na Ernest nikiwa Kibra
Uko Kibra hapa jijini Nairobi.
hapa jijini Nairobi.
Na mbona unaongea kwa sauti ya chini? Ama timu yako ilifungwa bwana?
Mimi ni mwanachelisa, sina shida, mimi niko sawa.
Hebu wewe una kikombe, mwambie una kikombe.
Wewe uliangukia Euro Conference. Waliangukia.
Sio Kuangukia Rocho.
Si mimi nimesema, tafadhali usinichafulie jina.
Arocho, mimi nilibeba kikombe Mwatate.
Mimi nakusifu.
Ngoja, kikombe gani?
Ni conference.
Kwa hivyo hata Man U hayuko, hajaijipata pale. Real Madrid hajaijipata pale.
Hata
Arsenal hajaijipata pale. Wewe kwa makundi unaongelea kikombe ya makundi?
Hadi kikombe hata Manchester walishindwa.
Muulize hivi. Uko na kikombe?
Hana hata chochote.
Asante.
Conference si kikombe? Hata Unaweza shika vipi?
Conference kikombe.
Kuna mahali hata kushika hiyo conference unashikia wapi?
Hebu tueleze Mashemeji Derby, maoni yako. Ameteremka namna gani? Hello Radio na TV47 90 plus. Nani mwenzetu?
Lucky Eriano, Fred Arocho, mambo vipi?
Tuko gangari. Nani mwenzetu na uko wapi?
Man original.
Najulikana kama Manu Original kutoka Jordan, Bungoma County.
Karibu sana. Tuanze na Mashemeji Derby.
Tuanze na Mashemeji Derby, AFC Leopards dhidi ya Mwana Gor Mahia.
Ndio.
Ndio.
Imekuwa game safi.
Aha.
Mwanzo mimi nataka kwanza nipongeze mashabiki wa timu zote mbili.
Sisi mashabiki wa Gor Mahia na AFC Leopards huwa hatuna fujo bwana.
Because last derby tuliona kwamba tulikuwa na mushkil kidogo, lakini ya leo naye nawapongeza mashabiki wa pande zote mbili.
Ndio.
Alafu tena niongelee upande wa coaching.
Aha.
Makochi inafaa tuamini wa Kenya wenzetu kama vile tu Zedekazi kwa Otieno na Ambani wanavyofanya kazi, tuamini hizo project.
Naam. So unaona kwamba tusalie na makocha wetu, sio?
Tusalie na wetu bwana, tusikuwa kama wale wa kina Dalen Ka, kina Adel Amrouche au tuweke hiyo rangi nyingine tuweke kando kidogo, tuamini wetu.
Tuamini wetu, asante.
Alafu tuongelee game ya Inter Milan dhidi ya mwana PSG.
Na wewe kwanza ulikuwa unashabikia timu gani katika mechi hiyo?
Huyo alikuwa Inter.
Katika mechi hii Lucky anakujibu.
Arsenal Inter.
Lucky mjibu, Lucky mweke sawa.
Ajua Rocho Manu original ni shabiki wa Arsenal.
Aha. Ala.
Na Arsenal sijui PSG iliwafanyia ile kitu. Kwa hivyo lazima aende upande ile mwingine.
Nilikuwa upande wa Inter Milan.
Okay.
Lakini hii game nikichambua tu kama mimi Manu original mwana soka, Inter Milan walilaza damu na kidogo midfield ya PSG walikuwa wazuri zaidi.
Naam. Okay.
Because ukiangalia mtu kama Vitinha, hiyo midfield alikuwa alimiliki kama mtu mzima.
Naam. Alicheza uzuri pale katikati.
Alicheza uzuri. Alafu tuangalie hizi flank.
Naam.
Flank, angalia hii flank kama ya Due, alafu angalia flank ya juu ya Kvaratskhelia.
Naam.
Walicheza vizuri sana because ilifanya mpaka defense ya Inter Milan wakalaza damu sana. Ukiangalia mtu kama anajulikana kama Dimarco. Ni kama alijifunga bao la pili kwanza ile la Due.
Jifunge upumue.
Jifunga upumue. Kwa hivyo wazee siku ile waisha kwa magoti.
Asante sana na uzidi kusikiza na kutizama Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Alafu napongeza sana Patrick, anafanya kazi mzuri. Yaani najitazama nikiongea nzuri zaidi.
Asante.
Azanda.
Hapa ndipo.
Anasema Patrick Luo anafanya kazi yake upande ule mwingine.
Ananyosha mambo. Rocho, naona message kibao tu, arafa kibao, anasema kwamba anaitwa Sancho Brian Mlambo Massive, tuko locked kule Butere. Alafu anaitwa Boni Boni, good evening all, following the best show 90 plus hapa at River. Alafu anaitwa Muema Karandit, watching live from West. Alafu Ruben Pascal Media, mimi kama police, hiyo tulichukua kitambo. Hassan Arani from Esama Nyamira, Fred Arocho, I told you Mashemeji Derby ni draw ilitokea pale. Alafu Simon Nyakundi, kocha wa treble ni Pep Guardiola. Jose Jose ndani ya 90 plus nikiwa Malaba Stadium. Shiundu Leslie, treble coach Pep Guardiola, Man City Baka Luis Enrique PSG. Alafu Victor Muo, treble coaches ni Luis Enrique PSG and Hansi Flick the great Barcelona. Kolo Tuitul Kipkaren Ri wanasikiza wanatazama. Eli Waziri Bungoma Kisiwa National Polytechnic tuko locked hadi tamati. Barcelona Bet anaitwa Bruce Lin Bet, niko Kericho, Radio 47 na TV47 tuko ndani.
Selector Henrik watching from Donholm, loving the show. Huyu Selector Henrik tunamjua ni yule DJ wetu wa reggae ambaye alikuwa anafanya mambo na Katela the Mize.
Ndio. Ndio. Nikiangalia kwenye Facebook ya Radio 47 iliyothibitishwa, naona jamaa na wengi, marafa zinakuja, jumbe zinamwaika hapa, na tunashukuru wote tu ambao wanawasiliana na sisi, manake inamaanisha kwamba mnatutizama na kutusikiza.
Ndio.
Jamaa anasema hivi hapa, Brian Sayala anasema ndani ya Radio 47 nasikiza na kutizama show. Paul Ngwenya anasema Arocho, I'm very happy. Hii inamaanisha kwamba niki bashiri game nitakuwa naona ubashiri wangu kwenye runinga. Asante sana Paul kwa kuweza kutizama, anasema akiwa kule maeneo ya Marsabit. James Masindi anasema kupitia Instagram ya Radio 47 na TV47 wanasema hivi, PSG niliwekea kichwa na mimi nikaweza kuokota mihela. Ai, Lucky.
Watu walizoa.
Unasema watu walifanya ngoa?
Wale wa PSG walizoa. Lakini kama uleka Inter, itabidi ngoje ngoje.
Mama.
Nafikiri hiyo bet bado iko active. Bado iko active.
Bado imesimama.
Imesimama wima. Anasema mambo vipi bro, ni Baha nawapata loud and clear. Gotea Rocho akiwa maeneo ya Kakamega High. Alafu harafa nyingine hapa Rocho nilikuwa nataka nisome kabla ya kuingia kwa Hereno Corner.
Naam.
Jamaa anasema tuned in on our way back to Nairobi from Homa Bay. Ni Mseveni Wilberforce, organizing secretary wa AFC Leopard Westland Branch. Salimia rafiki yangu Twiga, mwambie hapa Ingwe wimbo ni ipo siku.
Asanta.
Alafu harafa nyingine anasema kwamba Lucky, mko vipi pale studioni? Naitwa Bildad, niko maeneo ya Nakuru. Hiyo game ya shemeji nilisikia poa ikiisha draw. Mimi kama mwana police. Unajua polisi wamefurahi sana, waliangukia.
Wamesherekea sana. Niliwaona kwenye mitandao. Maneno hayo yamekuwa tena mazuri sana. Usisahau kwamba call a friend, tuma jumbe yako ya call a friend. Hii call a friend ni wewe ambaye unapendekeza yule ambaye tukimuuliza swali una imani kwamba ataijibu na ajibu sahihi. Ili kuweza kuwasiliana na sisi kwenye WhatsApp, tuma nambari yake ya simu na jina lake kwa 0719 739487.
Ama pale kwa 24047 kwa SMS.
Tuweze kuwasiliana, manake ni wewe tungependa kusikia. Naona jamaa tayari wameanza kumwaya mwaya mwaya, inamaanisha kwamba watu wako tuned tena sana. Willy akiwa sio Kimao anasema Arocho kwenye WhatsApp. Ai jamani, kuna kijana hapa huwa ana kierere kwamba yeye ni shabiki wa mpira. Mtafuteni, tutakuwa tunaona tafuta muda usiokuwa mrefu. Nataka tutafute namna ya Ariano's Corner.
Tunaingia Heriano Corner.
Manake Ariano's Corner, Lucky Ariano kama kawaida na kierere yake huwa anatembea mtaani, anapata maoni ya mashabiki.
Ndio.
Na basi ikiwa iko tayari tuweze kuingia katika Ariano's Corner na kierere.
Iko tayari.
Anaitwa nani yule jamaa?
Rafiki yangu Atwoli.
Atwoli. Haya, tuone Atwoli alisema nini?
Atupe mambo.
Atwoli huwa na maneno.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV47 90 plus, kipindi hewani kama kawa Heriano Corner. Baada ya kutua maeneo ya Kakamega tumerejea jijini. Tunaanzia ama tuendelea pale ambapo tuliachia. Tusikie mashabiki wanasemaje. Nasikia Chelsea waliangukia kubeba ilikuwa conference, wenzao PSG wakamuua, wakampiga Inter Milan kama wanamuua. Wengi wanauliza kwa nini Inter alimbandua Barcelona na kuelekea kule. Kwa hivyo tukafanya kule Davo tusikie inakuwaje. Lakini hata na msemaji huyu wa Chelsea Mane Atwoli. Atwoli, mliangukia vipi we?
Acha nikuambie, hakunanga kuangukia. Hakunanga kuangukia. Si ilikuwa sure tupige Betis na ilikuwa sure PSG bebe Champions League. Anaitwaje Disebi ama anaitwa nani yule mzee wa PSG yule wa meno huyu wa Inter?
Asebi.
Asebi na meno yake kubwa amefunga bao Barcelona anatoa manguo. Ni kama ameinua Champions League. Tukamwambia mambo bado. Sisi kama PSG tuko na coach wa akili. Huyu si Arteta. Arteta ndio anakaa maembe. Huyu hakai maembe. Huyu ni coach wa akili. Cha sisi kama PSG, Chelsea tukabeba nini conference, PSG kabeba Champions League, Arsenal bado wanakaa hivyo. Wakae kwa mikutano, wasaini watu wa maana.
Kutaja Arsenal bana.
Unajua watu wa Arsenal vile unajua mbona Arsenal ibebaki kikombe?
Ongelea timu yako ya
Kwa hiyo changalia kofia amevaa, inakaa uteo. Ndio kwa Arsenal haiwezi beba kikombe.
Ona jana Manchester nasikia tulibeba kikombe huko Hong Kong.
Kombe gani?
Nasikia kuna kikombe tumebeba kikombe huko Hong Kong.
Kombe gani? Hiyo si kombe.
Ukuona tumeshika.
Malaysia hiyo.
Manchester bure.
Hao si Arsenal, hao si others. Walitoka na kitu huko Hong Kong. Arsenal labda wabebe Emirates Cup. Emirates Cup inakuwa imeundiwa Arsenal. Na sijui ku advertise Rwanda. Mna advertise visit Rwanda na watu wanabeba vikombe. Wapumbavu hawa Arsenal hao.
Msemaji wa Arsenal unajitetea ukiwa wapi?
Najitetea nikiwa pande hii ya Uhuru Complex ya kwamba wachana na Atwoli.
Si Uhuru Complex, ukiwa kwa Arsenal. Ajitetee na timu yake, si ati najitetea nikiwa Uhuru Complex. Sema najitetea Arsenal yangu haijaibeba kikombe tangu miaka 19, miaka 66.
Wewe Atwoli, wewe wacha bana, wewe wachana na hiyo story yako. Tunawapongeza kina Atwoli walibeba vikombe.
Usipongeze Chelsea. Pongeza timu yako, acha kupongeza Chelsea.
Ni kikombe gani unapongezea mtu naye? Wewe uko naye? Hufai kupongeza mtu kwa kikombe yake.
Arsenal hiyo conference wameinua. Wako nayo.
Na ndio namuuliza hiyo kikombe nani ashaikuwa?
Haya. Nani ashaikuwa nayo? Champions League mko nayo? Ona, naulizaje? Si ati najibiwa. Unajua mimi siwezi bishana.
Anauliza na anajijibu, nashangaa. Sasa hii kikombe, hii ni kikombe ndogo. Nasikia hata Real hawana. Ndio sasa kufika huko, kujipata huko kwa makundi ni ngumu sana. Hata kujipata huko. Lakini ni sawa, walijaribu. Wenyewe walijaribu,
Waliangukia.
Walijaribu, walikuwa tu wachukue hiyo. Hiyo makundi ilikuwa
unatafuta huwa ongee, tulikuwa tu tuliangukia.
Tuliangukia.
Tuliangukia nini? Bao ile kukuja comeback.
Kwani unacheza timu gani? Ngoja.
Unajua mlikuwa mmesema Anthony anatuuzia uoga, ati Anthony ana hasira. Watu wa Arsenal wamekaza matao huko, wamekaza ati Anthony ana hasira. Watu wa Arsenal na akili zao na kofia zingine hivyo wakuja wakakazia Inter, wamekazia Betis, wamechoka, wakasema uko Inter. Timu yenyewe na vikombe. Unakaziaje timu iko na vikombe?
Na utumie
Si mambo na lugha. Acha mambo na lugha. Sikiza, siwezi kusikiza. Siwezi, hapana. Siwezi, hapana.
Hii ni hasira ya kongamano. Hasira ya kongamano. Hii ni hasira ya Atwoli alibeba kongamano. Mambo ya makundi ninampea kiburi. Hiyo kikombe ni ndogo.
Umebeba nini?
Hiyo kikombe ni ndogo.
Unajua mtu wa Man City hata nilikuwa nimemtaka sana. Acha nivuke niachane na Arsenal. Hii Man City nataka iniambie hii season nimebeba nini?
Ya kujibu.
Aya, Guardiola anaambiwa wasaini, wamsainie watu, anasema ati kama watasaini wachezaji yeye anatoka anaenda. Anaenda wapi? Angoja kutana na wanaume.
Sisi kwa sasa tuko na wachezaji tulisha sign. Sisi Wakina Marmoush.
Tulisign nani? Marmoush.
Niko kwa sasa
Mnataka
huyo ashakuja.
Chavez sijui ni nimeshabeba ama ni
Huyo kijana mdogo, huyo tulisha sign kitambo, huyo ni wetu. Huyo ni wetu. Sasa
hatukatai. Najua Man City Amwami, acha kuongea kubeba mdomo. Mafans wa Man City Kenya ni wangapi? Acha kubweka kitu yenye hujui. Hapa Kenya nataka tu Kasioki anihesabie mafans wa Man City. Na tuweke chai kafulasi ka vikombe tatu kale kajet. Kasioki endelea.
Hapo Uhuru Complex, Uhuru Complex ni mmoja tu wa Man City.
Ni mmoja tu.
Ni huyu nadhani Man City sasa hivi kuwa fan wa Man City Maybe Man City imeinuka juzi 2012.
ni ngumu.
Acha niongee watu wamebeba ambao wamebeba mataji. Wewe hujabeba lolote, songa kando. Angalia mtu wa mataji kombe gani?
Kikombe moja.
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Acha nisikie watu mataji wenyewe wanasemaje.
Wakubeba wamebeba na wale hawajabeba pia wana next chance. Kuna kiosk ya next chance, second chance as in. So mimi napongeza wana PSG, napongeza Chelsea.
Kongore hivyo.
Kupiga mtu bao 4 finali si mchezo. Si kitu ya kushtukia.
Na upongeze Manchester United.
Gani kupiga bao 4?
Nani Chelsea kupiga mabao kufikisha.
Chelsea waliangukia.
Si kitu ya kuangukia, wange ni unashinda.
Tulikuwa na odia ngapi?
Mliangukia.
Kama tuliangukia, uliza bora yetu kiochi hiyo ball. Tulikuwa na odia ngapi? 6. Mkasema Betis imetupiga. Maresca ni mtu wa akili. Huyu si Arteta. Arteta ni tikiti maji. Sawa, tikiti maji.
Asante.
Sasa hawa Chelsea unaona si ati waliangukia, walishinda. Unajua tuliwapea Sancho.
Ndio wanakuwa kiburi nayo. Na Atwoli, unajua Radio 47 TV47 inasikikwa mpaka huko unavaa
Hii kamera hapa.
Sasa uliona pande hili tulikuwa tumeweka Anthony.
Arsenal tunafanya
Pande hili tulikuwa tumeweka Sancho. Sasa sisi Man U tulikuwa tunataka, unaona venye Chelsea walichukua, watuletee pesa. Unajua tunawapea Sancho. Watuletee pesa. Sasa wao watabaki mikono tupu tu nini? Ni sahani tu wako nao kwa nyumba. Lakini pesa zinaenda kwa manyumba Manchester. Ukiinvest, unaona venye PSG invest. Sasa sisi tumeinvest kwa Sancho, tumemweka kwa Chelsea. Amechukua kikombe, wanatupea pesa. Una invest ukitumia Sasa mimi naongea hizi mambo na conference Europe, hizo ni kelele.
Ukitumia akili.
Tuliona si wote tulikuwa mashabiki tukiangalia game.
Hii ya Saturday tukiangalia PSG na Inter, timu ya kupea congratulations ni PSG peke yake. Mambo ya kuniambia tupe Chelsea kongole hapo sioni. Hiyo ni kikombe ya mafailures ndio wanachezanga hizo.
Kama ni
kama failures.
Kama ni
Ushaipata Man ikicheza hiyo kikombe?
Hapana.
Ushaipata Man City ikicheza hiyo kikombe?
Hapana.
Na hata Arsenal haijaicheza hiyo kikombe.
Ni kikombe
Mafailures kama Chelsea. Acha nikuambie. Danda, acha nikuambie. Full instruction ama protocol. Unasema ati Chelsea sijui nini na nini. Acha nikuambie Arsenal huwezi linganisha na Chelsea.
Wacha kutaja Arsenal bana.
Lazima niitaje.
Wacha kutaja
Lazima niitaje. Lazima niitaje. Msukumo jamaa, lazima niitaje. Sasa tuongelee Champions League. Na kuna FIFA Club World Cup inakuja. Sasa hapo hiyo pia nasikia Chelsea wako mimi kama Chelsea nataka nianze na hiyo PSG. Ndio niwapruvie wrong. Wenye wanasema ati tutapigwa na PSG. Wacha
kujigamba hapa bana. Wacha kujigamba hapa.
Lazima nijigambe. Arsenal iko kwa FIFA World Cup. Haiko. Arsenal hakuna kikombe ndani. Aniulize nini? Nyamaza.
Nikuulize.
Na nitajiuliza mwenyewe. Hata nikwambie hapa hatujakuja vita. Sina tu wewe niambie Chelsea. Nani atazuia Vitinha? Sawa. Bakora Kvaratskhelia. Tuko na Cucurella. Tuko na kijana Cucurella.
Cucurella kupendelea watu. Hebu tusikie Poste. Unasikia mliangukia?
Sikuangukia.
Angalia kamera.
Sikuangukia.
Kamera ukuone Burundi.
Saa hii tunataka PSG, Inter, Real, Barcelona, Arsenal.
Arsenal.
Arsenal. Hiyo kikombe mlichukua inaitwaje? Hebu tuambie, ambia mtazamaji Mwambie kikombe inaitwaje?
Waambie.
Ya Betis hiyo.
Inaitwa conference. Acha
Sasa nikwambie penye nilikuwa nataka kuongea, nimeshindwa conference.
Kwa Kifaransa.
Confederation.
Asante. Tukimalizia hii kamera before izimwe, watu wa Arsenal hatuwataki kwa kamera. Wewe cameraman, zima hii kitu. Watu wa Arsenal, kata.
Sikiza, a wise man. Unajua kuna samaki anaitwa mkizi. So hasira ya mkizi furaha kwa mvuvi. Watu ni hasira zake zote ataanguka ndani ya mashua na atanaswa.
Atanaswa na
Atanaswa na PSG.
PSG. Nakwambia PSG kipiga Chelsea. Wacha nimwambie, huyu mtu amecheza hiyo inaitwa aje Confederation. Kutafuta pesa ya kununua Sancho. So sema pia alianguka. Pesa yote anaenda kufagia Manchester United.
Hiyo jibiwe.
Pesa yote tunaenda wewe unanunua Sterling, unanunua Sterling. Unanunua Raheem. Wewe unanunua Raheem. Unanunua Raheem.
Nimuulize Atwoli. Ndugu yangu, ukikwambia Chelsea na Inter Milan, unaweza ni gani kali hapo?
Chelsea ni kali sana. Kali.
Uongo.
Chelsea uongo. Chelsea
Tumekataa hiyo na kama Inter ni kali, singepiga PSG. Kama Inter ni kali.
Inter ni kali, mliona ilitoa Bayern ikatoa Barcelona. So ilipatana na ile mbaya zaidi.
Barcelona walisaidiwa na huyo refari. Huyo refari ndio alisaidia Inter.
Bayern walisaidiwa na nani? Bayern walisaidiwa na nani? Hakuna. Kila mtu ashinde.
Chelsea na Bayern na Barcelona ni gani gani?
Barcelona. Barcelona.
Sasa nikwambie.
Barcelona.
Kwa hizi timu zote mnataja, Arsenal ndio noma.
Arsenal noma wapi?
Tumalizie ndani ya TV40.
Arsenal noma wapi? Arsenal wakaenda wakauze uji. Arsenal si timu. Hiyo ni others ama Busa. Ama Muriski.
Nakuuliza tu
Ulipewa warning na mtu
Acha mambo na warning.
Unasema alipewa warning na mtu akabartula.
Kamera. Huyu amekuwa akicheza na matimu hata tena juu Rapid nini sijui akina Selje. Sasa unaenda kusijui kunguru sijui akina nini. Unakuja kupata timu. Oya, cameraman zima hii kitu.
Tukutane tena kiwanjani 90 plus.
La haula wala quwata. La Kiariano. Yaani huyu Atwoli inafaa achaguliwe akatetee wafanyakazi wa Kenya. Huyu Atwoli. Vile vile mouthing.
Mouthing. Unasema hii mouthing.
Yaani Atwoli hataki mwingine aongee. Naona huyu wa Arsenal anaitwa nani?
Coach.
Koech mlegevu, mlegevu, yani Koech mnyonge mnyonge.
Lazima tu
uyoga uyoga. Ai.
Atwoli anamvuta mic
anamsukuma kule. Na Manchester nani wanawakilisha hapo?
Dante ule wamevaa ya white.
Nimeona pia amejaribu jaribu.
Na ule wa t-shirt ya black Pau angalau amejaribu jaribu.
Ai.
Lakini Arsenal.
Hey, mnyonge. Umesema anaitwa nani?
Coach.
Na nazidi kukumbusha kuhusu Call a Friend, manake baada tu ya tutakapopumzika kiduchu tu itakapotimia mida ya saa 5 usiku nitakuwa nakupatia fursa wewe kuweza kuwasiliana nasi ikipitia nambari 0719739487, na yule ambaye utakuwa unampendekeza tutakuwa tunampigia simu tuulize maswali, na ikiwa atakuwa anasimama tisti, basi wewe ambaye umempendekeza utakuwa unapokea mihela.
Tena kwa mpigo unajua kwamba tuko live pale Facebook page ya Radio 47.
Naam, inamaanisha kwamba kando na kuwa live kwenye Radio 47, kando kwa kuwa live kwenye TV47, tumekuwa live.
Tuko live. Na ndio. Live kwa Facebook page ya Radio 47.
Nazidi kuchukua maoni yako, nichukue simu kadhaa kabla ya kuweza kupumua.
Kusoma lakini kabla uchukue simu Arocho, harafa zimeshuka kushuka bamani.
Naam. Leo nayo jamani.
Harafa Arocho zinamwagika. Anasema nitaje kwa TV mkuu, niko na Babunye comedian na Patrick Shinyonga. Huyu ni Regan Chibeu. Anasema kwamba Lucky Corner. Ai, wachana nayo. Alafu always let's have in mind. Hey.
Amekoroga timu yako ndio maana una sita sita ama vipi jamani? Nakaa amekoroga timu yako. Sasa hapo una edit. Wewe nakujua Lucky. Nini?
Ndio hali ya game.
Nikiangalia upande ule mwingine kwenye WhatsApp, jamaa anasema vipi? Hi, sasa Radio 47 na TV47 na watizama nikiwa Kapenguria. Sijapona tangu fainali sababu unapigwa aje 5 hata kama tulimaliza namba 15 hatuwezi kuwa hivyo on the final day. Anasema hapa ndipo kunipa jina lake, lakini basi arafa inafika. Jamaa anasema na Arocho na watazama live, mko clear kabisa bila tashwishi. Na watizama live. Jamani, unapotuma arafa anasema yeye amesema tuko tuned tukiwa hapa Utawala hapa Nairobi. Asante sana. Mwingine anasema vipi hapa? Anasema call a friend. Jamani, nimesema call a friend ni baada tu ya sisi kupumua itakapotimia mida ya saa 5 usiku.
Ujambo lake na Arocho. Huyu Arocho aache kutangatanga. Mara yeye ni shabiki wa Shabana, yeye ni mara wa Ingwe, wa KCB, Gor, Nairobi United. Mwambie atangaze msimamo bwana.
Niko kila
Aman good good how Mobamba Keroka na Obata.
aitwa nani huyo jamaa?
Anaitwa Lamek Moriasi.
Lamek ka wima. Mimi ni Shabana Tore Bobe Tore Morero.
But Arocho, you can't be all over.
So nisikize, wewe ndio mimi.
Okay.
Wewe ndio anaitwa nani huyo jamaa?
Lamek Moriasa.
Lamek ndio mimi.
Sasa mjibu.
Sasa mimi namjibu hivi.
Ehe.
Mimi niko Shabana.
Ndio.
Ushaona bana? Timu yangu ni Shabana katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Katika ligi ya chini Nairobi United ambao sasa wamepanda.
Ehe.
Lakini Shabana bado ni kubwa. Unajua there's only one Shabana in Kenya.
Ai. Sasa all Shabana, oh there's only one Nairobi United.
No. No, no, no. Nairobi kuna Nairobi City Stars, kuna Nairobi United. Ushasikia Shabana ingine?
Okay, ni moja.
Kutoka Mosocho mpaka Toronto, we have only one Shabana.
Na KCB?
KCB ni mingi.
Eh?
Matawi ya KCB ni mingi bwana.
Tunazungumzia timu jamani.
Nimekuambia there's only one Shabana from Angoa.
From Kenya. Tore Bobe.
Kutoka wapi?
Si ni Bosongo?
Mpaka wapi?
Bosongo.
Toronto.
Toronto wapi?
Kwani usikii Toronto Canada?
Kwani mko paka Canada?
Ama Toronto popote ilipo huko. Ai, my friend, Shabana is the only team ambayo iko kila mahali.
Anajua mko Canada, Shabana iko Canada.
Wewe enda tu mahali useme Shabana, utaona mtu ametokea hapo. Anasema sisi ndio Shabana. Nichukue simu yako.
Mko nafasi ngapi?
No, this season.
Sasa si jibu tu swali.
Okay, sawa, sawa. Sawa. Shabana iko nambari ya 4-5.
Ehe.
Sawa. Nimekubali. Sitaki tubishane. Nataka nichukue simu ya msikilizaji. Maana wewe unataka tubishane hapa. Lakini next season.
Kwani mmekuwa Arsenal?
But unajua Shabana hii ndio msimu wake wa pili kwenye ligi, my friend.
Regardless.
You can hapana, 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 hapana.
Leicester alikuja akachukua ligi. Leicester alitoka 2016 akachukua ligi.
There is only one team in the world in 2009 iliingia msimu wake wa kwanza na ikachukua ligi.
Unaongelea mambo achana mambo ya Sofapaka Rocho. Tunazo
Oh, kumbe unajua. Hello. 90 plus ndani ya TV47 na Radio 47. Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni Hassan Arani kutoka Samba Nyamira.
Karibu sana Hassan Arani.
Inakuwaje Fred Arocho na mambo sukari?
Tuko gangari kama mtu. Umesikia jamaa anauliza Shabana ni timu gani?
Najua jeneraki wajuangi hapo awali tulikuwa na SHA, only one SHA working, ilikuwa Shabana.
Ndio.
Hii Yeye anafaa ajue na ni moja kutoka nini Nyanjua.
Mpaka wapi?
Ikimbia hadi Esamba, ikipita Esamba ikimbia hadi Toronto.
Si umesikia inaenda mpaka Toronto jamaa. Laki tulia.
Inaishia pale Esamba. Umesema Esamba ngoa.
Laki tulia. Hebu endelea. Umesema inafika ngoa Toronto.
Inapita Esamba inakimbia hadi Toronto.
Sasa awache kupiga mdomo.
Aache mouthing. Alafu kuna nimesikia amekomeza jamaa mwingine hapo eti sisi wanajeshi sasa conference sio kikombe.
Kwa conference ni kikombe.
Unajua rangi nini nikwambiaje?
Hiyo ni bilauri. Bilauri ushaona bilauri kuna kitu cha kushika.
Rangi tulia. Unaona wewe ni shabiki wa Liverpool. Sasa conference ya muna, lakini hizo mataji zingine nazo mko nazo. Kinaitwa UEFA Trophy.
Ndio maana
wacha kusema conference.
Nikujibu.
Ni jibu.
Arsenal wako na conference.
Hawajafika hapo wacheze hiyo mashindano.
Unasema tu hapana ama ndio. Real Madrid wako na conference.
Hawatakuwa nayo kama hawajacheza.
Sije kwamba ati watakuwa nayo kama hawajacheza. Huko ni vitu ya makundi. Timu kubwa zinacheza kwa makundi kufanya kwa makundi.
Asante sana jamaa, anasema vipi hapa Arocho, niko ndani. Mimi ni Ajali Jarongo. Jarongo? Anatoka Rongo, unajua Rongo?
Rongo maeneo.
Ni maeneo ya nadhani kule Homa Bay. Mwingine anasema vipi hapa kupitia, anasema niko ndani kwenye 90 plus, nafurahia sana na watizama kwenye TV47. Mwingine anasema nawasikiza, niko tuned. Hajasema yuko wapi, lakini nadhani rafa yake inatua hapa.
Ndio.
Vipi Lucky? Mko vipi? Huyu nadhani ni call a friend ama anasema vipi? Ni Mchelsea kutoka Embu. Show iko live na inafurahia sana nikiwa Macharia hapa, nikiwa na Macharia hapa. Sisi kama Chelsea tuna Conference League. Nikukumbushe pilot. Hey, Manchester United wao wa hapana jamani, jamaa anasema vipi hapo?
Mbona usome harafa yote?
Hiyo sasa ameingia pabaya. Mwingine anasema good morning Radio Guru, tuko ndani hadi tamati na wapata loud and clear nikiwa pa Westlands, tuned in both on Radio 47 and TV47. Asante sana Brian Omoke akiwa KMTC Nyahururu anasema mark me president.
Nyahururu. Tuko ndani.
Tumekuweka ngoa?
President.
President not president bwana, toka hapo. Mwingine anasema vipi hapa? Anasema good evening. Nawasikiza na nikiwa nawatizama, asanteni sana kwa kuweza kuwa nasi. Nisome harafa ya mwisho hapa kabla nichukue simu nyingine moja tuweze kupumua. Jamaa anasema vipi hapa? Hii inaweza napenda kusikiza hii kweli. Inaweza leta vumai.
Inaleta vurumai.
Inaweza leta vumai. Asante sana, asante sana. Gor Mahia. Wamesema Gor Mahia wametupa ligi tu hivyo, hawawezi kitu msimu huu, waangalie ile FKF Cup. Asante sana.
Uko juu.
Nairobi hii bwana. Mwingine anasema hamjambo. Ni Akola Lubra na kwenye Call a Friend segment na nominate my coach Hilary
Shila ho.
Silaho. Shukran, hajasema yuko wapi. Na basi tutakuwa tunatembelea tembelea hizo jumbe wakati tunaingia kwenye Call a Friend. Nichukue simu mbili tatu hivi kabla itakapotimia saa 5 ili tuweze kubadilisha mita beni.
Na kabla ya hapo pia tulikuwa tumekuuliza swali msikilizaji, tumekuuliza swali pale kwenye mtandao wa Facebook wa TV47 Radio 47 kwamba which football managers have won the treble with the clubs they have managed? Which football managers have won the treble with the clubs they have managed? Where ingia pale, achia jibu pale, tutakuwa tunaangalia wale ambao wamepata majibu na kuweza kupata mambo yanakaa namna gani. Vipi Radio 47 TV47 show fanatic. Nawapata vizuri sana pamoja na colleague hapa Equator Bottlers Kisumu. Leo call a friend nimekupatia namba pale. Asante sana, msalimie Kasim Arocho, sura nzuri, Matchcom Steven Nyonga.
Asante sana Matchcom, na nazidi kukumbusha msikilizaji kwamba it is very important utume harafa kwenye Call a Friend.
mapema
In the next hour tutakuwa tunakuja na Call a Friend. Dante Dante Banta for Call a Friend Inakaa raha tena zaidi ikiwa mambo yanakuwa hivyo.
Nini?
Nichukue simu mbili hivi. Call a Friend, nazidi kumkumbusha 0793047047 au 0783047047. Hello Radio 47, sema nasi. Hello TV47 hapa ndani ya 90 Plus.
Hello Arocho na Iriana, habari zenu?
Safi.
Salama sana. Nani mwenzetu?
Ni Celestine kutoka Ngong.
Karibu sana Sele Sele.
Katika chambua game Arocho. Jana siliwaambia itatoka draw Chingwe na nini na Gor.
Ulisema.
Umeona hiyo imetoka draw. Sasa naona nini Gor wanapoteza hiyo.
Ligi imeenda. Hiyo wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mtu wa Shabana.
Oh, Tore Bobe.
Toro Bobe.
Tore Morero.
Kabisa, mimi mtu wa Shabana damu, alafu Manchester damu.
Na Asante. Umesema uko wapi?
Niko Ngong, Celestine kutoka Ngong.
Celestine, uko peke yako hapo Ngong ama kuna mtu kando yako hapo?
Niko na mtu kando yangu.
Hebu mpe simu bwana, mpe simu. Namna gani?
Chelsea hataki kuongea.
Ni mtu wa Chelsea. Wacha anyamaze hivyo hivyo angoje uamuzi wa koti.
Ati anasikia Chelsea wakina nani huyo anaitwa aje huyo kijana hapo hivi wa Eriano.
Atwoli.
Atwoli ati anasema ati wapewe PSG watagongwa.
Asante sana na uzidi kusikiza na kutizama Radio 47 na TV47. Asante sana. Basi tuweze kuvuta unyunyu angalau kiduchu Kuipisha matangazo yetu.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya pale tutakuwa tunarejea Kwenye Call a Friend karada kaange muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea.
kwenye Call a Friend.